Kuwa na bonge la team. Umoja ni muhimu, kushirikiana kama team. Mazee tuko serious, wengine wetu ni magenius. Tunabebana bila wasi, utandawazi tunaenda kasi. Hatunaga maneno bwana, ila vitendo sana.
Another day, another time, tumebananishana hapa ndani ya Tujibebe Show. Yes, call me Olga Machupa with my beauty, Eustace Sela John.
Yote aibo, tujibebe, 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 ay, tujibebe, tujibebe, ay, tujibebe, ay, ki, aibo, ay, kata, mama, weka, tujibebe, ah, tujibebe,
Tuko vizuri kama vile Bombardier, tunang'ang'aa kama nyota, tuko juu sana, tunajiaminia, tuko fasta pia, popote tunaingia. Subiri kwanza, awa ni noma noma, tunawaka kama fire, tuko kasi kasi kama mwendo kasi, fasta fasta tunakimbia, twende sasa, usije ukachelewa dada. Tupo makini, huwa tuna kama sihara, tupo makini, huwa tuna kama sihara, twende.
Yes, leo kwenye Tujibebe tunaangalia, je, ujuzi wako ni fursa yako ya kipato? Tutakuwa na madini mengi sana, tunajua tuko hapa kwa ajili ya kupeana michongo ya hapa na pale.
Yeah, tucheki kwenye mitandao ya kijamii Instagram Moshi FM 1 na Facebook Moshi FM 90.7. Alright, so leo tunadondoka na topic ya kibabe ambayo inasema unawezaje kugeuza ujuzi wako kuwa kipato. Misheni yetu ni kubwa sana, so dondoka kibabe kupitia waya wa 0629 907 907, tutapita nazo kibabe sana.
Well, ngoja tuvute usukani kidogo kumsikiliza Amina na Mariam ndani ya Chokoza Mada. What is going on? Mi sijui.
Nimependa kitambaa chako. Umekinunua wapi?
Ah, nimekishona mwenyewe.
Hongera, basi una kipaji.
Yaani Amina, he, huyu ni mtu wa tatu sasa anakufurahia kitenge chako. Itabidi unishonee na mimi kimoja besti.
Mi mbona naona kawaida tu, nashona toka utotoni.
Kawaida kwako. Kwani haujawahi kufikiria kuifanya biashara?
Hapana.
Au hata kufanya kazi kwa cherehani? Yule cherehani pale mtaani kwetu kila siku analalamika hana mtu wa kumsaidia. Si unataka kuweka akiba kununua tiketi yako ya kwenda Dar wewe?
Tumetoka kuwasikiliza rafiki zetu Amina na Mariam kwenye Chokoza Mada, ambapo kwa siku ya leo ilikuwa ni design fulani hivi ya mvutano. Mmoja bwana ana ujuzi wa kushona cherehani, lakini bado hajajua kama unaweza kumuingizia pesa. So mwenzake alikuwa design kama vile anamuelekeza kwamba anaweza akapata pesa kupitia ule ujuzi wake wa kushona cherehani. Sasa ndio ile time ya kudondoka kitaani kucheki na wana wao wametema cheche kuhusiana na swali ambalo tumekuuliza. Je, unawezaje kugeuza ujuzi wako kukuingizia kipato? Twende tukawasikilize wana.
E bwana, mimi naitwa Emmanuel, niko pande za Moshi mjini hapa. E bwana, katika ujuzi wangu bwana ambao natumia katika tasnia yangu ya upakaji kucha rangi, maujuzi mengi sana. Ndio maana naambiwa kwamba kipaji, yani ujuzi ni kipaji. Kwa hiyo kipaji ambacho mimi nakitumia naweza sema kwamba ni Mungu tu mwenyewe alinitunuku mimi kama Emmanuel kuwa na kipaji hicho. Ujuzi wangu ambao nautumia naona upo kwa manufaa ya familia ya maisha yangu na familia yangu kwa ujumla.
Naitwa Atanasia, nipo Moshi. Mimi natumia ujuzi wangu kujiingizia kipato. Kama mimi ujuzi wangu ni ususi. Mimi natumia mikono yangu kwa ajili ya ususi na unaniingizia kipato na ninapata faida.
Majina naitwa Rogers, ni photographer, napatikana Moshi, napiga picha, natumia ujuzi wangu wa kupiga picha kujiingizia kipato na vitu vingine kama hivyo. Nawashauri vijana wenzangu wautumie ujuzi wao kwa namna yoyote ile kujiingizia kipato.
Kwa kweli mimi kipaji ninacho, lakini sasa kutumia kipaji, unajua unaangalia pia na maeneo ambayo upo, unaona mpaka upate ile sapoti ya watu kwamba huyu ana kipaji fulani tukitumie, tufanye vitu, tupate kipato au wapate kipato au waendeleze jamii. Kwa kweli ni ngumu. Kwa vipaji vyetu vingi tunavificha, hatuvitumii vipaji vyetu. Kwa kweli ni ngumu sana kwa mtu kutumia kipaji chake sasa hivi, labda kama ni msanii labda, lakini kwa wachoraji Kwa wale ambao labda kipaji chake ni kutengeneza idea za vitu fulani, hiyo kwa kweli ni ngumu. Mi kwa kweli sijui kipaji changu. Kwa hiyo siwezi kusema hata kama mimi niingizie kipato kwa sababu kwanza sikitambui.
Big yes, hii ndio ile time ya kukata kiu juu ya unawezaje kugeuza ujuzi wako kuwa kipato. Kwenye Tujibebe tupo na binti mmoja ambaye huyu anaitwa Leila, ambaye yeye ni msomi lakini pia anatumia ujuzi wake wa kuimba kujiingizia kipato. Huyu hapa Olga na Leila. Twende tukawasikilize.
Asante sana Yustasela John kutokea hapo studio. Ni kuambie tu tumepata nafasi ya kupiga hodi mitaa ya Njoro ambapo anatoka msichana mmoja mrembo kweli kweli. Hebu jitambulishe kwanza majina yako.
Naitwa Leila Akili Manguli, tokea Njoro, ila kwa jina la kiusanii.
Sasa Laila, wewe una ujuzi wa aina gani?
Nashukuru Mungu nimebarikiwa na ujuzi wa kuitumia sauti yangu na natumia kuimba kujiingizia kipato.
Ujuzi wa kuimba. Hebu tutestishe mitambo ili mshikaji wetu atujibebe basi akae kitaalamu kuhusiana na ujuzi wako wa kutumia sauti sasa.
Tabu sio kupata mpenzi, tabu kupata bora mpenzi mwenye kujua matunzo. Mwenzenu nyuma nilidanganyika kwa kijana, akanijaza kwa sana, sindo nikaona hili ndo bwana. Nilizama pasipozamika, ona nikadidimizika, ila sikujali, nilijipa moyo nikimwomba Mungu.
Oyo, hey, that is a vibe kupitia Tujibebe ambayo tulikuwa tunaiongelea. Hasa kupitia ujuzi huu wewe, Laila, unakuingizia mpunga kweli?
Yes, unaniingizia mpunga, nashukuru Mungu kwa sababu kama hivi hapa nakaa mwenyewe, so inanisaidia kulipa kodi, kulipa bills, kujispoil, namshukuru Mungu.
Na hapa unapoishi nyumbani kwako
Yes, I can say ni nyumbani kwangu
kupitia mziki huo.
kupitia mziki.
Aya, unajua nini Laila? Hasa uliwezaje kutumia hii sauti yako mwisho wa siku mpaka hivi leo inakuingizia pesa?
Nashukuru Mungu nimekuwa na supportive friends ambao wao kwenye hii game ya Moshi, I mean kwenye game ya entertainment kwa upande wa Moshi ndio wapo. So waliniona kwamba nina kipaji, wakani connect na watu sahihi, and nashukuru Mungu mpaka sasa hivi still bado niko na watu na tunaendelea kupush.
Yes, familia nayo pia ilikusapoti vipi basi katika wewe mwisho wa siku kutumia ujuzi wako wa sauti?
Kwangu mimi ilikuwa challenging kidogo, lakini nashukuru Mungu maana nilivyomalizaga form 4 ndo mamangu at least hata akaanza kuniruhusu kwenda kufanya maybe mazoezi. Na ukienda kufanya mazoezi unaambiwa maliza kazi zako zote ndo uende, na ukienda maybe muda fulani wote usharudi, lakini so far ni wananisupport.
Yes, kuna umuhimu wowote wa kijana kutumia ujuzi alionao ili kujiingizia kipato ama pesa?
Yes, upo mkubwa sana. Cha kwanza ndo kama hivyo wamesema kwamba anajiingizia pesa na kipato ambacho kinaweza kikamsaidia kusongesha maisha. Cha pili, anakuwa anafanya kitu ambacho anakipenda. Umeona? Kwa hivyo inamletea furaha na amani hata pia wakati anafanya. Cha tatu pia anapata experience.
Okay, Laila umetisha sana. Tuangalie sasa kwa upande wako wewe, elimu ya kupiga hela kupitia ujuzi wako sasa uliipatia wapi? Yani ile from the scratch kabisa.
Elimu ya kupiga hela kupitia ujuzi wangu kwa kweli nilipata kwa rafiki yangu DJ Remo. Yaani huyo ndo tuseme ni mastermind.
Okay, kuna athari yoyote ambayo inaweza ikamkumba kijana ambaye hatumii ujuzi kujiingizia pesa maybe?
Athari inaweza ikawepo, utakuta mtu una ujuzi wa kufanya kitu fulani lakini unasema siwezi fanya. So utabakia tu hapo hapo neno siwezi, utashindwa hata kuendesha maisha yako kwa sababu unasema siwezi.
Lakini uki overcome ile siwezi, utashangaa hata faida ambazo zinakuja kwako.
Yes, zungumza na washikaji ambao wanakusikiliza right here kupitia speaker ya Moshi FM, namna ambayo kijana anaweza akatumia ujuzi wake mwisho wa siku akajiingizia kipato.
Hey yo, what's up everybody? It's your girl right here, Lee. So, ujuzi wako, kipawa chako, ni maendeleo yako, ni pesa yako. Unajidai wewe mwenyewe. So go out there, make wonders. Shout out to wote ambao ni mafighters and wote ambao wanatumia ujuzi wao na vipawa vyao kufanya mambo mbalimbali katika jamii. Go down on me with your coca body. Full my command like zombie. Go down on me with your coca body. Now this is milky for 14 for me. All up for me, I no go do you corny.
E bana, mwanangu wa faida, umemsikiliza Olga Machupa na Leila binti mtafutaji hivi anayejiingizia mkwanja kupitia sauti yake. So wake up, wewe unasubiria nini? So kitaimu hiki sio mbaya kupita na ujumbe wako ambao umewachia kupitia waya wa 0629907907 na Olga amekataa ujuzi wangu mimi. Napita na Black Poem anakuambia da, bado mambo magumu, kujiwekea njia kwanza ya watu kuelewa unachofanya inakuhitaji upitie muda kidogo wa kutengeneza njia za kujiingizia kipato. Lakini pia namcheki Queen Helen, yeye anasema sikitumii kuingiza kipato, maana kila nikijaribu nashindwa, sina nyenzo, sina pa kuanzia.
From gang.
Shout out kwa washikaji zetu wamekalisha sana kwenye SMS, yani mpaka tunapiga makofi ya kiutu uzima. Oyo. Yes, na time imekimbia mno and we hope umechukua hatua ya ujuzi ulionao na kutransform kuwa kipato. I go by the name Olga Machupa with my big girl Dada Yuyu.
Yeah. Wananiita Yustasela John. Wish you all the best katika utafutaji. Till next time.
Bye bye.
Bye bye.
Tunashowe angalia yote aibo tujibebe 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 ay tujibebe tujibebe ay tujibebe ay chi ay bo ay kata mama weka tujibebe ah tujibebe
Tuko vizuri kama vile Bombardier, tunang'ang'aa kama nyota, tuko juu sana, tunajiaminia, tuko fasta pia, popote tunaingia. Subiri kwanza, awa ni noma noma, tunawaka kama fire, tuko kasi kasi kama mwendo kasi, fasta fasta tunakimbia, twende sasa, usije ukachelewa dada. Tupo makini, huwa tuna kama sihara, tupo makini, huwa tuna kama sihara, twende.
tujibebe tujibebe ay tujibebe tujibebe ay tujibebe ay chi ay bo ay kata mama weka tujibebe ah tujibebe eh
Hii ni bonge ya timu, sisi bonge la timu, tuna vitu adimu, tuna bonge la dream. Hii ni bonge ya timu, sisi bonge la timu, tuna vitu adimu, tuna bonge la dream. Sisi bonge la timu, tuna bonge la dream, tuna vitu adimu, sisi bonge la timu.
Tujibebe ah tujibebe eh tujibebe ah